Ndugu viongozi, mabalozi, wenye viti wa ngazi mbalimbali, tumekutana hapa kwa jambo kubwa ambalo tuna daftari la kuboresha la wapiga kura. Ushindi wa CCM, Dai hapa alipokuwa anasema hatuna cha kumlipa Dr. Samia na Dr. Mwinyi, lakini mimi nasema cha kumlipa kipo. Inawezekana hatuna cha kumlipa fedha, lakini tunaweza kumlipa kwa nini? Kura zetu. Kwanza tuhakikishe wanapata kura nyingi wote wawili, lakini la pili tunahakikisha wasaidizi wao wanatokana na CCM. Na nyie hamjui ndugu zangu wa Pemba siri iliyokuwepo. Viongozi hawa wanavyotupenda si watu wa Pemba. Leo waulizeni watu wa Kojani, walihangaika tangu 95, kulikuwa hakuna hata chochote. Juzi tulienda kule kisiwani, wanaita miembe saba si miembe 10, mwenyewe chuma kipo hapa, ule mpira wa maji wanashindwa, mwanamume huyo hapa katatua. Ana hospitali kubwa anawajengea. Juzi nimeenda kukabidhi boti la Taruma 8 inakwenda deep sea huko. CCM oye! Lakini walifanya maamuzi sahihi kwa mbunge, walijaribu kwa mbunge, lakini naamini kwa timu ya Kojani iliyokuja hapa, yani Mheshimiwa Chande unapata msaidizi mzuri tu 2025. Ndugu zangu, cha kumlipa Dr. Samia nilikwambieni, mlipompa Chande tu watu wa Kojani, Chande huyu namsema mara tatu, ni naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania nzima mpaka Ukerewe, Kagera, Shinyanga, Bukoba, mikoa yote ya Tanzania inategemea saini yake ya Chande wapate maendeleo. CCM oye! Hichi ndio kilipo alichokupeni Mama Samia. Mmempelekea mbunge makini, kaaminiwa, na ninakwambieni katika wabunge, mimi ndo katibu mwenezi na taarifa za wote hao. Yani mbunge anayefanya vizuri na naibu waziri Jamhuri ya Muungano, Chande huwezi kumtoa katika watu watano, si Zanzibar tu, Tanzania nzima. Sasa angalieni, humsikii Mheshimiwa Chande kujikweza, humsikii Mheshimiwa Chande kubeza watu, muda wote anatikia maelekezo ya viongozi vyake anafanya. Na CCM inahitaji maendeleo. Ndugu zangu wa Pemba, tunahitaji maendeleo. Wenzetu hawa wametufanya wajinga miaka mingi, wakatuamanisha kuna ubaguzi. Leo nakwambieni, ukiangalia serikali ya Dr. Mwinyi, mawaziri wake wanamsaidia, basi wengi wametoka Pemba. Ukianza na makamu wa pili, kweli si kweli? Waziri wa elimu anatoka wapi? Waziri wa vikosi anatoka wapi? Waziri wa kilimo anatoka wapi? Uchumi wa buluu anatoka wapi? Niendelee. Waziri wa maji, nishati na madini anatoka wapi? Tunataka nini sisi? Hili cha kumlipa Dr. Mwinyi kipi? Waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais ndio mwakilishi wa jimbo la Wete, Mheshimiwa Mwana Harusi anatoka wapi? Haya jamani, tunataka nini sio Wapemba? Jamani, tunaambiwa aljazaa ihsani ila ihsani bwana. Hivi tunacho cha kumlipa Dr. Mwinyi? Kumlipa, ndo maana tumekuja hapa ili tumlipe Dr. Mwinyi, tuhakikishe ya kwamba katika kura, katika daftari hakuna kijana wetu hata mmoja mwenye sifa za kuingia kwenye daftari anakosa kuingia kwenye daftari.